Mimi najiuliza, mimi sijamuuliza mtu, mimi najiuliza hivi tena, najiuliza kwa pande hizi, kwa sisi tusomao maulidi najiuliza, na kwa wale wasiosoma maulidi pia najiuliza, kote kote, vipi hivi? Wanaosoma maulidi huwa pia wanafanya mashindano pia ya Qur'ani, lakini na wale wasiosoma maulidi huwa wanafanya mashindano pia ya, si ndivyo? Nachojiuliza ni hivi, tunafanya hayo maulidi humu ndani kuna madrasa, ndio maana tunafanya hiyo maulidi. Hiyo maulidi inachukua gharama ya kuigharamikia, mfano milioni 5. Mfano yule anaokana wale watoto anaosomesha wale watoto ndio nyewe mje kusherehekea hiyo maulidi, hapewi kwa mwezi 100,000. Wewe unaona sawa hivi? Unaona sawa hivi? Huyu anasomesha alifu b t t jim, alhamdulillah rabbil alamin, yeye kwa mwezi anapewa 100,000. Ukifanya kwa miezi 10, miezi 12 shilingi ngapi? Hiyo 100,000 anaopewa haitoshi, si asubuhi wala mchana, haitoshi kokote kule. Sasa tunasoma maulidi ya gharama ya milioni 5, mwalimu asomeshayo hiyo madrasa isoma maulidi anapewa kwa siku shilingi 3,000. Waona na sawa hivi? Ni sawa hii? Ya kwanza. Ya pili, kwa maana hapa huyu mwalimu hata habari hakuna anayefikiri hawa huyu mtu anasomesha anatakiwa asapotiwe ili aweze kusomesha, hakuna hiyo habari. Huyu mwalimu aliyemsomesha mtoto huyu akahifadhi juzuu 30, mtoto huyu alihifadhi juzuu 30, anaposhinda au anaposhiriki kwenye mashindano anapewa kuanzia milioni 10. Yule alomfanya apate hiyo milioni 10 alomsomesha ana nini? Mashindano tunaona hatuone. Ushawahi kusikia mwalimu wa mtoto aloshinda na yeye haja hapa apewe? Ushawahi kusikia huyu mwalimu anakuwa wapi? Kwa hiyo pande zote mbili huyu mwalimu hana maana yote. Huyu mtoto mpaka kahifadhi juzuu 30, nani alofanya kazi? Babake? Mama yake? Huyu alofanya hii kazi, nyinyi mnaoandaa haya mashindano, mbona hamuweki mwalimu wa mtoto atakayeshinda atapata hiki? Mbona haiwekwi hii? Sijui mnaelewa au mnasema peke yangu? Kwa hivyo huyu mtoto kashinda kapewa, ehe, huyu mtoto ndo wa maana sana eh. Hivi kweli kweli milioni, mfano milioni 20, hawa walimu tuwalipe 500,000. Hawa walimu wanaohifadhisha Qur'an yani kwa mwaka ni milioni ngapi? Huyo mwalimu anaohifadhisha hawa watoto ukafanya mashindano wale, tumlipe kwa mwezi 500,000, kwa mwaka ni shilingi ngapi? Milioni 6. Sasa wekeni basi huyu mwalimu ambaye mtoto wake kashinda, tunampa sisi, tutamlipa kila mwezi, hatumpi zote, kila mwezi tutakuwa tunampa 500,000. Mtoto wake madhali kashinda. Utasikia mwakani, utasikia walimu watapofanya kazi na watakuletea vipaji vya ajabu, kwa sababu anajua na mimi nitaingizwa pesa ya mwaka. Sijui mnaelewa Waislamu? Mwalimu huyo, imamu katoka kwa nani? Imamu anaswalisha katoka kwa nani? Huyo anaotoa fatwa katoka kwa nani? Huyo anaoeleza elimu ya mirathi katoka kwa nani? Huyu mwalimu mbona kwani kakosa nini mwalimu huyu mpaka hata katika mashindano ya Qur'ani hana fungu, hata katika huku katika maulidi hana fungu? Kwa nini hana fungu huyu? Kila mmoja huyu akajiuliza humo akilini mwake, alafu kama utapata majibu tusaidiane. Tunaelewana?